Imetia breki amri ya Rais William Ruto iliyoruhusu ukataji miti nchini. Jaji Oscar Angote amepiga marufuku kutolewa kwa leseni za ukataji miti hadi pale kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK tarehe 14 mwezi huu kusikizwa. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Mnamo tarehe 2 mwezi Julai mwaka huu, Rais William Ruto alitangaza kuwa serikali imeondoa marufuku ya ukataji miti. Marufuku hiyo iliwekwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta miaka 6 iliyopita, na amri ya Rais Ruto ikaja kama afueni kwa wafanyabiashara wa mbao na bidhaa zake. Lakini takriban mwezi mmoja baadaye, mahakama imetia breki amri ya Rais Ruto ya kuruhusu ukataji miti. Hii ni baada ya chama cha mawakili nchini LSK kuwasilisha kesi kupinga hatua hiyo. Kulingana na LSK, agizo la Rais Ruto halikuwa na misingi ya kisheria kwani wananchi hawakuhusishwa. Nikinukuu, amri zimetolewa kusimamisha maagizo ya serikali iliyopiga marufuku sheria ya ukataji miti kwenye misitu na maeneo teule na kurejeshwa kwa mfumo wa shamba system, Jaji Oscar Angote alisema alipotoa amri hiyo. Akizungumza kwenye ikulu siku ya Jumatano, saa chache baada ya mahakama kutia breki agizo lake, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake inanuia kupanda miti takriban bilioni 15.
I know there has been concern, for example, on the lifting of the moratorium on tree harvesting. I want, for avoidance of doubt, that that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. What we are doing.
Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa mahakama kutia breki mapendekezo au sheria za Rais William Ruto. Sheria ya fedha mwaka 2023-2024 ilipingwa mara kadhaa mahakamani, bila kusahau ile ya makatibu wakuu wa utawala ambayo kufikiwa sasa hatima yao haijulikani. Jaji Angote ameamuru kuwa kesi hiyo itasikizwa tarehe 14 mwezi huu. George Maringa, TV47, Nairobi.